Mtazamaji, na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma, ambapo kaunti ya Bungoma mapema leo imezindua rasmi ruwaza yake ya maendeleo. Gavana wa kaunti hiyo Kenneth Makelo Lusaka amesema ruwaza hiyo itasaidia kaunti kukua kwa haraka kwa kipindi cha miaka michache ijayo kwa masuala ya kilimo, afya, maji, miundo misingi na mabadiliko ya hali ya anga. Hafla hiyo iliandaliwa hii leo katika chuo kikuu cha Kibabii, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma.
Siku ya leo nina furaha kwamba tunakuwa tunazindua ruwaza ya kaunti ya Bungoma ambayo inatupatia mwongozo kuanzia mwaka wa 2023 ambao ni huu mpaka 2027. Katika ruwaza hii tumeweza kuangazia yale ambayo tutakuwa tunatekeleza: masuala ya kilimo, masuala ya afya, masuala ya maji, masuala ya miundo msingi, masuala ya climate change, na pia nimeelezea yale ambayo tayari katika tuseme mwaka moja ambao nimekuwa ofisi tumeweza kutekeleza, kama kuweza kusaidia wakulima wetu kwa mambo ya subsidized fertilizer na mbegu, barabara zile ambayo tumetengeneza tauni hii na sehemu zingine zote za kaunti yetu ya Bungoma, ile kazi ambayo tumefanya katika wizara ya health na wizara zingine kama maji na environment. Kwa hivyo umuhimu hasa wa CIDP vile katiba inahitaji ni kwamba unapeana mwongozo. Hiyo ndio itatuelekeza ile kazi ambayo tutakuwa tunafanya. Unajua, kama hauna barabara ya kuonyesha mahali unaenda, unaweza kujipata umeingia msituni. Kwa hivyo hii ni barabara ambayo tunashukuru kwamba County Assembly imekuwa hapa, waziri PS wetu wa devolution yuko hapa, senator yuko hapa na viongozi wote wa bunge wako hapa kuweza kutuunga mkono ili tuweze kuona vile tunaweza kutembea hiyo barabara ya maendeleo. Kuna High Altitude Training Center ambayo nilikuwa nimeanzisha kule upande wa Chemoge, Mlima Elgon. Hiyo pia nataka nikimalizia ili tuwe na wanariadha wetu ambao wa kimataifa kutoka kule na kutoka ulimwengu mzima. Kuna chicken slaughterhouse kule Chwele ambayo nilikuwa nimeanzisha ambayo iko 98%, nataka nimalizie. Kuna miradi ambayo mwenzangu pia alikuwa ameanzisha kwa sababu pesa ya umma imeenda kule kupitia kwa World Bank. Pia nimesema katika hotuba yangu kwamba nitamaliza hospitali ya vitanda 300 hapa Bungoma, hospitali ya vitanda 100 kule Sirisia, hospitali ya vitanda 100 kule Bumula, na pia kuna milk plant ambayo ilikuwa imewekwa kule Webuye. Kwa hivyo ile miradi ambayo nakumaliza dual carriage, ile miradi pia ambayo ilikuwa imeanzishwa nitahakikisha kwamba ninamalizia. Lakini pia watu wa Bungoma watanikumbuka kwamba mambo ya mataa nimeweka, wanafanya kazi kwa 24 hours, yani katika 24 hour economy, na mambo ya barabara kama Lusaka Road, hiyo itakumbukwa milele. Tumetengeneza Mama Fanda, tumetengeneza Mama Mwireri barabara. Kwa hivyo kila kitu iko sawa sawa.